Sasa leo unasikia watu wamesoma Yasini 700 za nini?
Na watu wakufa.
Na watu hawafi. Tena shekhe ndo anayeibiwa. Alalbadiri 50 hafi mtu. Mashekhe walikuwa wanasoma alalbadiri moja tu, ndo nitakupelekeni kwenye kul huwallahu ahad. Nikasema sikubali. Hii kasoma shekhe, hebu na mimi nisome. Palitokea vijana zamani hapa wakiitwa Black Scorpion. Walikuwa wakifanya fanya fujo hapa mjini na mabunduki, piga piga marisasi. Siku moja akakamatwa mmoja. Alivyokamatwa yule mmoja, wakamchoma moto kule ng'ambo. Watu wa mji wakakataa kwenda kumzika. Mimi nilikuwa nina mamlaka msikiti wa Salimini, na yule kijana alikuwa chemchem. Nikasema mimi nitamzika. Polisi wamekushatoa warning, shekhe atakayeongoza mazishi yake na yeye tutamweka katika orodha ya majambazi. Nikasema huyu hana makosa huyu, mimi nakwenda kumzika, nikimaliza polisi waje wanikamate, kwa sababu sijavunja sheria. Kumzika mtu sio kosa. Tukaenda na marehemu shekhe wangu Sheikh Hamisi Mromba, Mwenyezi Mungu amrehemu, tukamfanyia tayamumi, kwa sababu wale walimvisha tairi, unyama mbaya walimfanyia, kisha wakamchoma moto. Mimi nikamchukua tukamfanyia tayamumi. Maana yake mnachukua mchanga, kama vile ukikosa maji katika swala, usiende mahala ukakosa maji ukasema siwezi kusali maji hamna, unaukusudia udongo. Tukamtayamamisha, tukamvisha sanda, tukampeleka msikitini. Makubuli ndiye alichukua dhamana ya kumzika. Wale kule wakasema huyo ndio shekhe wetu. Kwa hiyo mimi nikawa shekhe wa majambazi na shekhe wa nani? Wa waumini. Imekwenda siku katika masiku, tunatoka zetu kule makaburi Msafa saa 6 usiku juu ya alama. Nimekwenda, dada yangu amekuja kutoka Dar es Salaam na kesho yake anaondoka, imebidi niende, nimechelewa, nilikuwa maulidini. Wakati natoka kule narudi sasa kuingia barabarani, ile barabara ya kutoka mazishini, ghafla vijana wamevaa makoti na mabunduki. We bwana, simama. Nikasema ya ilahi, nimekwisha, nifanyeje mie? Kuangalia namna hii, sio polisi. Kidogo kulikuwa na kamwanga mwanga, nikawaona, kwa sababu ni watoto wa mjini, baadhi yao nawajua, tena wadogo zetu. Lakini nikasema hata narudi kwa shekhe. Walivyoniambia simama tu, nikasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma hidina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana minal khairi fi ma ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Pamoja na kuwa nawajua Mungu ni kinge na shari yao hawa. Kufika pale wakanipiga tochi, wewe unatoka wapi saizi? Walivyonipiga tochi kuangalia namna hii, yule bwana akazima tochi akasema, ah, shekhe wetu sallallahu ala